Kumekuwa na maneno mengi katika jamii kwamba kwa sasa maadili hasa kwa vijana yamekuwa ni kidogo, yameshuka. Sasa mwanamke kama nguzo katika jamii na familia, unadhani ana mchango wowote katika kushusha maadili katika jamii?
Well, mchango ni wazazi wote, walezi wote, kama tulivyosikia mwalimu akifundisha kuanzia mwanzoni, wazazi wote wanachangia, lakini mlezi mkuu ni baba. Baba anaweka discipline, mama anatunga sheria ya kufuata ile discipline. Si ndio? Biblia inasema shika sheria.
Kwa hiyo mama ni Ehe.
Baba amesema. Baba akija, yani utasikia mama anarifaa kwa baba.
Eh.
Kwa hiyo watoto wanafuata ambacho mama amesema, ambacho baba ndio aliset ground.
Eh. Mm.
Sio, unaelewa?
Mm.
Kwamba baba kama ni msafi, mama anamsisitiza baba yako akija akikuta umechafua hapa. You know. Kwa hiyo kuna contribution ya baba, kuna contribution ya mama, lakini sehemu kubwa sana, tuseme zote, mimi naweza sijafanya utafiti lakini naona ni 50-50 kwamba baba na mama wote wanashiriki kummold mtoto. Lakini pia uangalie pia muda mwingi anakaa na nani? Muda mwingi anakaa na mama. Japo anaweza kaa amekaa kwangu miaka 27, nikamhamishia kwake miezi 9, alafu akaendelea naye. Si ndio inavyokuwa? Kwamba mimi nimekaa naye kwenye viuno vyangu miaka 27, 30.
Naam. Mm. Mm.
Alafu namhamishia kwenye tumbo la mama yake, anakaa miezi 9, alafu anatoka.
Mm. Mm.
Sasa amekaa zaidi kwangu, si ndio?
Naam.
Na ana tabia za kwetu na ana kila kitu cha kwetu.
Mm.
Ndio maana anaitwa mtoto wa baba.
Mm.
Yaani mtoto huyu anaitwa kwa jina la kwangu. Lakini anapokaa na mama anaanza kujifunza sasa physically yale ambayo anayasikia mama anasema, anasikia baba anasema. Kwa sababu mimi kwa mfano mimi nilikuwa naongea na watoto wangu wakiwa kwenye tumbo la mama yao. Naongelesha kabisa, tunapiga story. Kabisa tunapiga story. Rusha mguu anarusha, usimsumbue mama, naondoka naenda zangu. Kuna siku nisipoongea naye mama atasumbuka na mimba yake siku nzima, lakini nikiongea naye anatulia.